Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama kabisa. Unafahamu ya kwamba kwa sasa mambo yanakuwa mazuri kabisa, Young Africans wakiwa wana hali mbaya, Simba Sport Club wenyewe wakiweza kufurahia kuweza kuibomoa kikosi cha Young Africans, na hicho ndio kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa. Umeweza kusikia huko wamefukuza kocha wao, lakini Simba Sport Club wenyewe wameweza kuchukua mchezaji wao, na hicho kimeweza kutolewa na Haji Sunday Manara. Ameweza kufichua siri ambayo ilikuwa imeweza kujificha na akazungumza leo hii akiweza kuelezea namna ambavyo Max Nzengeli ameondoka ndani ya kikosi cha Young Africans na kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Sasa imekuwaje mpaka Max aweze kuondoka na kujiunga na kikosi cha Simba? Nimekusogezea hapa hiyo taarifa uweze kujua nini kinachoendelea kwa sasa kati ya Young Africans na Max Nzengeli ambao Simba wameweza kuwaletea mtafaruko mkubwa kweli kweli. Nini kinachojiri? Nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu, hii hapa ni Kings Media. E bana, kwa muda amekuwa akiweza kusikia tetesi juu ya Maxi Mpia Nzengeli kuhusishwa na kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo kwa hivi karibuni kumekuwepo na mambo hayo yakiweza kuzungumzwa juu ya Max Nzengeli kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, huku pendekezo likiwa ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba. Hapa nazungumzia master mwenyewe Fadlu Davids akiweza kuomba uongozi wa klabu ya Simba chini ya mwekezaji Mo Dewji uweze kukamilisha usajili wa Maxi Mpia Nzengeli. Sasa klabu ya Simba ilielekea sokoni na kuanza kufuatilia mchakato wa Max Nzengeli na kugundua ya kwamba Young Africans yupo pale kwa mkopo. Klabu ya Maniema ndio yenye uhalali wa mchezaji huyo, na haraka klabu ya Simba ikatuma wawakilishi kuelekea kule Kongo kwenda kuangalia utaratibu wa kununua mkataba wake, ambapo klabu ya Maniema wako tayari kuweza kuwauzia Simba Sport Club mchezaji huyo ambaye yupo kwa mkopo ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans kwa takriban inaelekea sasa miaka miwili kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa taarifa ni kwamba Max Nzengeli baada ya kuweza kusikia ofa hiyo nono kabisa kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, huku pia na mshahara wake ukiweza kuongezwa kufikia hadi milioni 20, inaelezwa kwamba nyota huyo ameweza kuwapiga chini uongozi wa klabu ya Young Africans katika mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, huku ikitajwa kwamba mwenendo wa kikosi hicho pia unatia mashaka kwamba nyota huyo anaona ya kwamba pengine msimu ujao mambo yatakuwa mabaya zaidi, hivyo basi ameona ni vyema kabisa mapema aelekee ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba Simba wenyewe wamemshawishi vinono na mshahara wake ni mkubwa. Ikumbukwe kwamba ubora wa Max Nzengeli ndio unaochagiza yote haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Unafahamu kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao ni role model wa wachezaji wengi hapa wa kibongo wamekuwa wakifuatilia kutokana na namna ambavyo spirit yake, uchezaji wake na namna ambavyo nidhamu yake ni kubwa kabisa. Kwa hiyo namna gani ambavyo utakwenda kushuhudia kikosi cha Young Africans kitakwenda kumpoteza Maxi Mpia Nzengeli mara baada ya kocha Ramovic kuweza kuondoka. Kwa hiyo Simba Sport Club wenyewe wamewasilisha ofa ya shilingi milioni 600 pale katika klabu ya Maniema, ambapo ndio kiasi hicho ambacho wao wanakitaka, huku ikisubiriwa kuweza kuona saini ya mchezaji ambaye ni Max Nzengeli akiweza kuweka kwenye karatasi za Simba Sport Club pindi ambapo msimu utakapomalizika huu, basi Max Nzengeli atakwenda kujiunga na kikosi cha klabu ya Simba rasmi kuanza majukumu yake, kwa sababu kwa sasa dirisha dogo lilishafungwa tayari, hivyo hatoweza kucheza. Kwa hiyo wanaona ni heri wamwache kwanza amalize huo mkataba wake na kikosi cha Young Africans, alafu mwisho wa siku, mwisho wa msimu aweze kutua ndani ya kikosi cha mabingwa wa nchi wenyewe. Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo inaelezwa kwa sasa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, usisahau kusubscribe na ukalike kwa sababu utakuwa umepata mwendelezo wa taarifa nyingine.